Mambo kaka?
Ah, safi, kwema.
Wema, uko poa?
Ah, kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu naitwa nani?
Ah, mimi naitwa Mangi.
Unaitwa Mangi. Sasa Mangi si ana jina lake?
Ah, Mangi ile ndo jina original. Hapa mtani ndo unanipata.
Ah. Mangi, umejisikiaje baada ya bodi ya ligi kuahirisha mpira jana?
Ah, kwangu mimi naona sawa tu, bora walivyoahirisha. Kutokana na kwamba zile hujuma zile zingetupelekea si kuja kupigwa, mashabiki wa Simba tungezalilika.
Mngezalilika?
Tungezalilika. Kama tufanyia hujuma kusudi watufunge, tungezalilika. Bora walivyositisha.
Sasa kwa sababu ya kusitisha neno, kwa sababu tu hamjafanya mazoezi siku moja.
Yaani kama kanuni zilikuwa zinataka sisi tufanye mazoezi, wao wakatuzuia ili kusudi wafanye mambo yao, tuje tuzalilike. Bora tulivyozalilika, walivyoahirisha.
Sasa nyinyi si ndio mlikuwa mnataka kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi? Mazoezi yenyewe pia mlikuwa mmechelewa.
Mazoezi si haki yetu, lakini
Ile ni kwa ajili ya kukagua uwanja tu ilikuwa.
ilikuwa ni warm up.
Eh?
Ilikuwa ni warm up, kitu ambacho ni haki. Kwa hiyo huwezi kufanya mazoezi ukiwa huna warm up. Kwa hiyo sasa wao wametuzuia kufanya warm up ili kusudi waje watufunge. Sasa hatutaki. Japokuwa watu wameumia waliotoka mbali, lakini fresh, bora uumie kuliko uzalilike.
Sasa Mangi, wewe kuna watu jua wametoka Tabora, watu wametoka Mwanza, watu wametumia hela nyingi, mtu katumia mpaka 600,000, laki ngapi. Wewe uko hapa patu da, lakini wewe kama wenzako wameumia zaidi na ni mashabiki wa Simba.
Wale waliotoka huko Tabora, Mwanza, wapi nje ya nchi walitaka waje waone Simba inafungwa 5 au 3 kwa sababu ya hujuma za kutokufanya warm up.
Lakini mpira hujachezwa.
Wao ndo wangefurahia kuona hivyo na kuuliza.
Au na naposikia kwamba mlishahisi kwamba nyinyi mtafungwa na ndio maana mliogopa.
Kuhisi hauwezi kuhisi. Mechi ya Simba na Yanga itabiriki. Huwezi kuhisi.
Sasa kwa nini umekataa timu yako isifike pale?
Sababu si hujuma nimefanyiwa, sijafanya warm up, ambayo nitatoka langu kabisa kikanuni kwamba natakiwa nifanye warm up. Wamenizuia kwa sababu za kwa wao walitaka tusifanye mazoezi, kwa nini watuzuie? Si hujuma. Sasa hatuwezi kubali hujuma alafu tuje tuzalilike. Hata kama katoka Mwanza akaja kaona kapigwa 5, wewe utajisikia vizuri? Si bora urudi na hasira, lakini heshima iko pale pale.
Mangi, kwani mbuzi ananenepa siku ya mnada kweli?
Warm up ni kitu cha msingi kufanya. Wewe ni mwanamichezo, unaweza kwenda kwenye mechi ukiwa hata pambano la kawaida unaweza kufanya bila warm up.
So huko kujitetea tu.
Warm up jambo la msingi. Kwa mwanamichezo yote anajua kabisa warm up jambo la msingi kufanya. Sasa wewe huwezi uniambia nifanye mazoezi sijakagua uwanja. Nikija nikikuta uwanja labda goli ziko sizielewi, nyasi zinateleza. Nimekuta tu jambo ambalo silielewi. Lazima nifanye mazoezi, nizoee uwanja, niingie uwanjani, nijue nafanya fanyaje fresh. Naziombea ombea dua nyasi, nikija na pia mambo yangu yanakuwa safi. Sasa unanizuia kufanya hivyo alafu nije unifunge alafu unicheke kwamba wewe bora.
Lakini pia ulichelewa.
Nilichelewaje?
Ulichelewa kufika kwenye uwanja.
Ungeniacha tu nifanye. Kwa sababu kati ya kuchelewa na kunizuia kipi kina madhara makubwa? Yaani nimechelewa lakini nikafanya, ukaniruhusu bwana nimechelewa lakini afanye usuli awe fiti, ungepata madhara gani? Au kama kuna kiprotocol hakijafuata, labda si nani nani hajaambiwa, nani hajaambiwa, huyo mtu angeruhusu alafu tukafanya mazoezi tukaingia uwanjani, angepata hasara gani?
Huu ni mshabiki wa Simba jamani, huu ni mshabiki wa Simba anaitwa Mangi. Mangi, unaambiaje unawapaje pole wenzako ambao wametoka huko wamepata shida matokeo yake mpaka sasa hivi tunavyoongea bado wapo da hawajarudi makwao?
Mimi nawaambia hivi, ni bora hasara hiyo ya kutokuwepo, sawa, sababu mimi sihusiki, lakini mimi naona bora hasara kuliko tungekuja tukazalilika tukabaki na aibu, tukaanza oh mfukuze kocha, oh sijui tuna nani, oh sijui, ni afadhali hivyo. Umeshaona bwana. Lakini wewe sawa, umetoka Mwanza, umekuja hapa, umekuja kushuhudia Simba inapigwa 5 tena. Wanaringa wote kikosi chao kizuri kwa sababu eti wametufanyia vihujuma viwili vitatu. Hapana. Bora na wao wajifunze kwamba bwana, mimi nafikiri wale waliozuia washughulikiwe. Waangalie kama kuna sehemu wamekosea washughulikiwe. Kwa sababu huwezi kutia hasara taifa.
Walozuia mechi.
Waliozuia watu wasifanye warm up, wao ndio wanatakiwa washughulikiwe.
Asante sana bwana Mangi.
Na mimi nawashukuru sana.
Asante. Tunaendelea na kipindi jamani. Kaka, mambo?
Poa, niko fresh.
Uko poa? Mimi naitwa Sinati Husini, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Elias.
Unaitwa Elias.
Yeah.
Elias, wewe umejisikiaje baada ya bodi ya ligi kuahirisha mechi?
Aisee, kiukweli nimeumia sana.
Sana sana, nimeumia sana kama mshabiki wa Yanga. Ya, nahisi kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye uongozi wa mpira wetu ambao ni TFF. Ya.
Kwa hiyo wewe baada ya kusikia yale maelezo kwamba mpira haupo, ulijisikiaje kama ukiwa mshabiki wa Yanga?
Mwanzoni sikuamini kama mechi haitokuwepo kwa kisingizio cha kusema eti mtu amezuiliwa kufanya mazoezi. Ya, naamini sheria zipo, mtu kumzuia kufanya mazoezi itakiwa alete timu. Cheta timu uwanjani mpira uchezwe. Baadaye sheria ingefuatwa. Yanga imepata adhabu. Ya.
Na nasikia pale kulikuwa kuna gari kama mbili tatu ambazo zilikuwa zinatakiwa kuingia pale na pia walikuwa wamechelewa pia kufika uwanjani.
Hilo sioni kama ni tatizo. Ila tatizo kubwa nahisi halipo kwa Yanga. Ya. Naweza kusema na halipo kwa Yanga wala halipo kwa Simba, ila alipo kwenye uongozi wetu wa TFF. Maana anavyosikia kamisa wa mchezo alikuwepo pale. Alipoulizwa yeye ndio alijichanganya kusema hana taarifa za Simba kuja kufanya mazoezi. Sheria inajulikana Simba lazima aje kufanya nini?
Mazoezi.
Mazoezi siku moja kabla ya mechi. Lakini kamisa wa mchezo hana taarifa hiyo, kwa nini na inakuwaje? Inaonekana mechi ilipangwa kuahirisha muda na uliopangwa kuahirisha ni TFF, sio Simba wala Yanga. Ya.
Kwa maana pale ni viongozi ndio walikuwa wamefanya hivyo, na maana timu pale hazihusiki.
Moja kwa moja naweza kusema timu hazihusiki, ila TFF washaona hii mechi bora iahirishwe tu. Maana kama kamisa wa mchezo hawezi kujua kama siku hiyo Simba atakuwa kufanya mazoezi. Na sheria inajulikana Simba lazima aje kufanya mazoezi. Hiyo inakuwaje?
Wewe unavyohisi kilichofanya viongozi wa TFF waahirishe, wewe unavyoona wewe labda ni kitu gani?
Ya, nahisi katika uongozi wa TFF pale kuna usimba na uyanga. Ndio kitu ambacho kinapelekea hadi matatizo watu tunaingia kila siku. Mtu kashajipanga, kashasafiri kutoka huko kuja hapa kuangalia mechi. Anafika hapa siku ya mechi bado masaa mangapi tu mechi haipo. Hiyo inakuwaje? Ni kutukatili sisi wana michezo. Wanatuumiza, wanaharibu mpira wetu.
Watu mpaka wanalia jana.
Watu wamelia. Nimetoka nyumbani saa 1 asubuhi ili nikaangalie mpira, nafika hapa Mikumi saizi naambiwa eti mpira haupo muda huo. Inauma.
Wewe unahisi kwa mfano ule mpira ungechezeka jana, unaona nani ambaye angefungwa, yaani kwa maono yako wewe?
Na ndio maana Simba alichokifanya kuleta timu. Simba kashajua kabisa nikileta timu nafungwa. Kwa alichokifanya nisilete timu nisije nikaibika, ila jana aibu ilikuwa inarudi. Kama sio tano ni tatu zilikuwa zinahesabika pale. Na ndio maana TFF wenyewe walipoangalia akasema hii ngumu hii.
Usiniambie.
Kamisa mchezo kaamua kusema mechi hana taarifa na Simba kuja kufanya mazoezi, mechi ikaahirishwa.
Yaani kifupi wamejichanganya yani.
Wamejichanganya wenyewe. Ndio ipo hivyo.
Ili mradi timu isifike uwanjani.
Isifike uwanjani basi, lakini kisheria Simba angeleta timu. Kuna vifungu vya sheria baadaye Yanga angehukumiwa vinajulikana. Faini ya kumzuia mwenzio kufanya mazoezi faini inajulikana sio 500,000 mpaka milioni 2.
Inakuwaje timu isifike?
Isifike. Ndio hivyo washachungulia mechi ngumu atafungwa basi waamua kukimbia.
Watu wamekata tiketi wakiwa mikoa ya mbali, watu wametumia mpaka 800,000, 300,000, 200,000. Na ukiangalia mwezi huu wa Ramadhani mtu anajidhiki kuja kuangalia mechi, matokeo yake amefika anabaki tu analia.
Na ndio maana nikakwambia mwanzo, kinachotakiwa ni TFF wakae chini, wajitathmini. Wana matatizo gani? Wana mapungufu gani? Ifike sehemu Simba na Yanga usiasiri ligi yetu. Naamini Simba angefanya hivyo na timu ndogo, jana mechi ingechezwa. Ila kwa kuwa ni Yanga, mechi imeahirishwa. Kama ingekuwa Simba na Dodoma Jiji, mechi ingechezwa. Juzi tumeona Simba na Pamba Jiji kilichotokea. Simba kugomea mechi, watu wameingizwa mpaka kwenye gari, wamelazwa mpaka kituoni. Lakini mechi imechezwa. Vipi Simba na Yanga siku moja kufanya mazoezi mechi isichezwe? Washaona kuna madhaifu?
Maana kweli kwa siku moja tu kuto kufanya mazoezi ndio mechi izuiliwe kwa siku moja.
Hapana, hilo sio tatizo. Hilo sio tatizo, ila kuna tatizo ambalo liko nyuma. Moja, anaweza kusema mechi ishaangaliwa, mechi ni ngumu, anaweza kapoteza. Pili ni TFF, kamisa michezo kutokuwa na taarifa ya Simba kuja kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Sawa, nashukuru sana kwa sababu wewe ni mshabiki wa Yanga, nakupa pole sana.
Asante sana.
Haya, tuendelea na kipindi jamani, mtaa kwa mtaa, tuendelee na kipindi chetu.